Chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa Talgwu kimezitaka halmashauri nchini kuzingatia haki za mfanyakazi ikiwa ni pamoja na kuwalipa mishahara yao kwa wakati tofauti na ilivyo sasa. Akizungumza katika kikao cha kutathmini mwenendo wa chama hicho jijini Mwanza Agosti 10, katibu mkuu wa chama hicho Rashid Mtima amesema.
Ziko halmashauri nyingi nchini wafanyakazi hawa hawapati mishahara yao kwa wakati. Hii sio sahihi, kwa sababu msingi wa ajira ya mtu ni kupata kipato. Sasa inavyotokea mtu amefanya kazi inafika mwisho wa mwezi hapati mshahara, si kweli, si kweli kabisa. Mtumishi anayelipwa na ruzuku ya serikali anapata mshahara tarehe 25, tarehe 22. Mtumishi anayelipwa na mapato ya ndani anapata mwezi unaokuja siku 10, na wakati mwingine wanavuka mwezi. Hapana, sio sahihi.
Kwa upande wake, rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania Tucta Tumaini Nymhokya alikuwa na haya ya kusema.
Tunafahamu dhamira nzuri ya Mheshimiwa Rais kwa wananchi wake na hata kwa wafanyakazi. Wafanyakazi hawa wamekuwa wakifanya kazi kama watumishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kumkatisha ghafla akatoka bila kuwa na mwelekeo wowote, napo si jambo jema sana. Lakini tukizingatia kwamba naye ametumikia nchi hii kwa moyo mkunjufu, wako waliokuwa wanakuwa watumishi, wafanyakazi bora, wamepata zawadi mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini utumishi huo wao hautatoka hivi hivi. Tunaamini Mheshimiwa Rais atatoa kibali ili hawa waweze angalau kulipwa fedha zile ambazo zimechangiwa kwenye mifuko, mfuko wa LAPF, PPF, GPF na mifuko mingine. Kwa tunaamini kwamba watakapotoka wataweza kupata huo msamaha wa Mheshimiwa Rais na wakalipwa mafao yao ili wakaanze maisha mengine ya mtaani na sio kwenye ajira.